Katika mabadiliko hayo kwenye baraza la mawaziri, idadi ya wanawake sasa ni 5 tu, suala ambalo halijaridhisha tume ya usawa na jinsia.
We expect to get 7 women in that cabinet. Miserably, we have only 5. So the question that then lingers on my mind is, if His Excellency, the holder of the Constitution, would clearly not comply to the two-thirds gender rule, so who is expected to comply?
Wanawake kwenye baraza la mawaziri ni Judy Wakhungu kwenye wizara ya mazingira, Amina Mohamed masuala ya kigeni, Phyllis Kandie wa leba na Rachel Omamo kwenye wizara ya ulinzi, kando na Sicily Kanini Kariuki kwenye wizara ya huduma ya umma.
Is it that we can't find qualified women? Is it that the women do not know how to make decisions?
Kwa upande mwingine, Najib Balala amechukua hatamu katika wizara ya utalii kutoka kwa Phyllis Kandie ambaye sasa ndiye waziri wa leba.
I'm delighted to be back here. I know it's not going to be easy again. I need to learn. I need to understand the circumstances. I need to consult with the stakeholders, and I'm going to do that. But I want to congratulate you, Madam, for turning around the challenges. We are yet to do much more, and I want to commit that I will do a lot. I will put all my, not only my experience and my knowledge, but my heart into it.
And I know that CS Balala, with all his experience of this portfolio, will do an excellent job to ensure that we continue to progress from strength to strength.
Viongozi kutoka kaunti ya Laikipia nao wamempongeza Mwangi Kiunjuri kwa uteuzi wake,
Kwa hivyo tunashukuru sana, tunajua yeye si mtu wa ukabila, na hasa si eti atasimamia Laikipia County, atasimamia nchi nzima ya Kenya.
huku wakazi wa Malindi wakisherehekea kuteuliwa kwa mbunge wao Dan Kazungu kama waziri wa rasilimali na madini.
Furahi sana kwa vijana, atatufanyia maendeleo zaidi.
Kazi sasa ni kwa bunge kuwakagua walioteuliwa kuhudumu katika wizara mbalimbali. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.